Sasa itakapokuwa yule mtoto kwao kaiona nyama na mambo mengine, hatofika kubanwa mikono na mtoto wako mroho, au nasemaje?
Ndio.
Kwa hiyo itakuwa hata zile nafsi za maskini zimekuwa na furaha kiasi ambacho maskini anakula kwa siku ile sawa au karibu sawa na tajiri. Tumefahamiana hapo eh? Sasa ni ipi hikma ya kuwajibishwa kwa zakatul fitri? Kuna hikma gani? Tunasema kwamba miongoni mwa hikma za kuwajibishwa zakatul fitri, hikma ya kwanza ni kumtaharisha yule mfungaji kutokana na yale ambayo huenda yakawa yametokezea ndani ya mchana wa Ramadhani. Mambo gani hayo? Ni maneno ya upuuzi na maneno machafu. Huenda ikawa ndani ya mwezi wa Ramadhani wewe kama ni mwanadamu ulitamka maneno ya upuuzi na maneno machafu. Kupitia zakatul fitri itakupiga msasa, ili ile funga yako isiende na vidonda kwa Mungu, yani isiende na kasoro, iwe imefika safi na iwe ina kiwango cha kwenda kukuombea. Tumefahamiana hapo eh? Lakini hikma ya pili ya kuwajibishwa na Mtume hii zakatul fitri, ighnau lfuqarai wal masakini ani suali fi yaumi al-Idi, ni ile tulilosema kuwatosheleza wale mafukara kutokana na kuomba kwa siku ile ya Idi, wasiombe. Wa idkhalu sururi alaihim, na kuingiza furaha kwao. Liyakuna al-Idu yauma farahin wa sururin, ili kiwe ile siku ya Idi ni siku ya furaha na kufurahika, lijamii mujtamai, kwa jamii yote. Tumefahamu hikma ya kufaradhisha zakatul fitri, na haya yamethibiti kwa hadithi aliyoipokea Ibn Abbas radhiallahu anhuma, kwamba anasema faradha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amewajibisha Mtume sallallahu alayhi wasallam zakata alfitri, zaka ya fitri, tuhuratan lisaimi, iwe ni kisafisho, iwe ni kisafisho, iwe ni kitaharisho kwa mfungaji, min arrafathi wallahwi, kutokana na maneno machafu na ya upuuzi yaliyosema ndani ya Ramadhani. Lakini watumatan lilmasakini, na kwa upande wa pili kuwalisha maskini, yani kuwaondoshea huzuni ya ukosefu kwa siku ile. Tumefahamiana hapo eh? Lakini kwa upande mwingine huenda ikawa hikma pia ni kudhihirisha shukurani kwa neema ya Mungu juu ya mja wake, kumwafikisha kuikamilisha funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa shukurani zake atoe sadaka siku ile kwa mali itakayofanya wepesi dhidi yake. Tumefahamiana eh? Kwa upande mwingine unamshuhudiza Mungu shukurani kukuwafikisha kuikamilisha saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa anaweza kujiuliza mtu, ni kiasi gani kinachotolewa zakatul fitri? Tunasema zakatul fitri hutolewa kwa kila kichwa, yani kwa kila mtu, awe mdogo awe mkubwa, awe mume awe mke, hutolewa pishi moja ya chakula kilichokuwa kinapendwa katika mji wa yule mwenye kutoa zaka. Yawezekana ikawa ni ngano nzima au ya unga au tende au zabibu au mkate au mchele au muhindi au mtama na kadhalika. Kwa wale watu ambao kwenye nchi yao ndizi ndiyo chakula namba moja, basi itatolewa ndizi itakayoshibisha pishi moja, itakayowashibisha watu wa chakula cha pishi moja.
Lakini vile vile ifahamike, inajuzu watu wengi kutoa zaka yao na kumpa mtu mmoja. Inajuzu watu wengi kutoa zaka yao wakampa mtu mmoja, sambamba na kujuzu kwa mtu mmoja zaka yake kuwapa watu wengi. Pengine zakatul fitri inafikia kipondo kimoja cha mchele na wahitaji wapo, inajuzu huyu mtu mmoja kuwapa watu wengi, yani watatu na kuendelea. Lakini na wengi inajuzu zaka yao yote kwenda kumpa mtu mmoja. Zakatul fitri sio ya mali hapa, tuko kwenye zakatul fitri. Sasa anaweza mtu kujiuliza, zakatul fitri kwani itakuwa inajuzu kutoa pesa, kutoa gharama, au lazima iwe chakula? Kwa kuwa Mtume hajataja pesa, kataja chakula. Tunasema hivi, sikiliza vizuri. Madhehebu matatu, tukimtoa Abu Hanifa, shekhe wa hawa maimamu watatu, wao wanasema kwa vile Mtume alipotaja aina za kutoa zakatul fitri kataja vyakula, hajataja pesa, haijuzu kwa mtoaji kutoa gharama, bali atoe nini? Chakula. Wanasema hivi ndivyo hadithi ilivyokuja, chakula. Na Imamu Abu Hanifa anakubaliana asili, anakubaliana na wanafunzi wake, asili ya zakatul fitri ni chakula. Lakini je, mimi kama nitatoa pesa kwa thamani ya chakula itajuzu haijuzu? Imamu Abu Hanifa, shekhe mkuu, anasema inajuzu kutoa gharama kwa sababu mbili. Kwanza, yeye kaenda mbali, kaangalia malengo. Malengo si kuwaondoshea huzuni hawa maskini, na wao wamiliki kula, pengine wamiliki na kuvaa vizuri, wamiliki kula, ndio la asili. Kwa hiyo Imamu Abu Hanifa akasema kupitia malengo na makusudio ya kutolewa zakatul fitri itajuzu kutoa gharama. Tuko pamoja jamani? Itajuzu kutoa nini? Gharama, kwa sababu ni lengo. Kwa maana akakusudia kuambia wanafunzi wake, akili zenu zisidumae kama maji yaliyoko kwenye dafu au kifuu. Tumefahamiana? Anakubali asili ni chakula, lakini je, lengo si kuondosha umaskini? Kwani wewe ukinipa pishi moja ya chakula au ukanipa 10,000, si umeniwezesha? Lakini tujalie wewe umeona chakula bora kwa hapa kinachopendwa na wengi ni mchele, lakini mimi mchele si shetani yangu. Lakini ukinipa pesa, si nitakwenda kutafuta kile ninachokipenda, au sio? Umejikaza, umeniletea Mbeya, lakini mchele wa Mbeya si kila mtu anaupenda, una harufu kali. Mnasema pengine mwanamke uliyempa na ujauzito haumfai kabisa, bora apate ule uliopungua harufu. Na pengine nyinyi mmejikaza, mmekuja kunipa mchele, nishakuwa ninao. Kwanza mchele mimi na maradhi ya sukari mathalani situmii, au mwanamke aliyepewa haupendi au ana maradhi ya sukari. Je, mumempa kolo nzima? Ule umaskini na huzuni kwa siku ile mumeondosha, mmemzidishia? Kwa sababu samaki hana, kitoweleo hana, akanunue kwa nini? Hebu tupangalie, kitoweo akipate wapi? Hakipate, au sio? Na akikipata kitoweleo, Kitunguu, mafuta au nazi aipate wapi? Itabidi atafute mteja, jamani, nina mchele ninauza, na mchele wenyewe umempelekea mapembe, atamuuzia nani? Na akiuza mtamsema kapata mchele hauna kazi, anatafuta wateja, au sio? Kwa hiyo itakuwa umempa mzigo. Tunachagua kauli ya madhehebu moja, Imamu Abu Hanifa mwenyewe pia. Sasa ndiyo ikazingatiwa kwamba itajuzu kumpa gharama, atatafuta kitakacho. Na mara nyingine huwa mtu maskini hata hajakwama chakula kwa siku ile, pengine kuna mtu kishampa, lakini watoto nguo zao fundi kazizuia, si wanafanya mafundi cherehani, watoto hawana cha kuvaa, mama mzazi atafurahi, watoto wanalia hawajaziona, lakini ingelikuwepo ile pesa angelibana huku akapata huku, au sio? Lakini yawezekana huyo mtoto wenyewe ni mama mzazi hasa, nguo yake iko kwa fundi, kuna nguo kaiwekesha kwa muuza duka, mambo yote tayari, piko tayari, hina tayari, lakini piko na hina isiyo kidani na isiyo herini na rangi ya mdomo pengine, au nasema ndo furaha itakamilika. Shingo kama yako, mikono kama yako, lakini umepewa sadaka ya pesa. Inawezekana hili ndio limekwama. Ukimpa mama mtoto utamwona huyo kafurahi, maana mwanamke ni mtoto. Tumefahamiana vyote utakavyomuona mwanamke ni mtoto. Kwa hiyo kauli za madhehebu matatu, Imamu Shafii, Maliki, Imamu Ahmad bin Hanbal, wao wanasema kwamba haijuzu kutoa gharama zakatul fitri. Imamu Abu Hanifa anasema pamoja na kuwa chakula kipo, lakini inajuzu kutoa gharama. Mimi kama ni mimi ninaungana na Imamu Abu Hanifa kwamba inajuzu kutoa zakatul fitri gharama. Nyie mnasema hatumbeni mtu kwamba lazima akubali, kwa sababu tukiangalia ndiyo Mtume kataja chakula, kaanza tende. Kwa kule Madina, Maka, tende kwao ni chakula. Kwetu sisi ndio mtu mpelekee pishi ya tende ili iweje? Na katika vilivyotajwa hamna mchele wala sembe. Tumefahamiana, vimetajwa mambo ya ngalungano au zabibu. Ndio wanazuoni wakafanya kiasi, itakuwa malengo ni chakula kinacholiwa sana tu katika mji. Sasa Imamu Abu Hanifa anasema kwamba sio hoja kwamba Mtume hajataja gharama, tena sisi ndio tulumae hapa hapa, yeye kaenda kwa malengo. Sasa mimi ninasema ninaungana na Imamu Abu Hanifa kwamba inajuzu kutoa zakatul fitri gharama. Ndio tunaulizeni nyinyi mnasemaje? Au ndio mtu mpige mchele ndio hivyo? Pengine huyo mkewe hataki hata kuona huo mchele, we mwenyewe huwezi kupika, itabidi sijui uende wapi ukapikishe kwengine. Unaona shida sasa inaongezeka. Wallahu alam, lakini hali ndio hiyo. Na hawa wanaopinga kwamba zakatul fitri huwezi kutoa gharama, wanasema ni kwenda kinyume na hadithi, ni kwenda kinyume na hadithi. Lakini Imamu Abu Hanifa anasema hatujaenda kinyume, tunakwenda na malengo. Tumefahamiana? Na Imamu Abu Hanifa ndiye imamu mkuu. Imamu Malik ni mwanafunzi wa Imamu Abu Hanifa, Imamu Shafii ni mwanafunzi wa Imamu Maliki, Imamu Ahmad bin Hanbal ni mwanafunzi wa Imamu Shafii, lakini wamekhalifu, wamekwenda kinyume na uoni wa shekhe wao mkuu kwa upande tu wa kujuzu. Kama tulivyosema, Imamu Abu Hanifa anakubali Mtume alichokitaja ni chakula, lakini swali limekuja, je, inajuzu kutoa gharama? Ni kama hivyo tulivyoona tayari hapo.
Ni wakati gani ulio bora? Ni wakati gani wa kuitoa zakatul fitri? Kwanza tuanze ule wakati, alafu tutakuja kuona bora ni upi. Ni wakati gani itakuwa inajuzu kuitoa zakatul fitri? Tunasema kwamba inalazimu kwa mtu kuitoa zakatul fitri pale ambapo tu jua litakuwa limeshazama kwa usiku ule wa kuamkia Idi, kwa sababu huo ndio wakati ambao utakuwa una ruhusa ya kula mchana, kwa sababu watu wamemaliza Ramadhani. Tumefahamiana vizuri. Na kuitoa zakatul fitri kuna nyakati mbili. Wajibu unaanzia jua limezama usiku ule wa kuamkia Idi, lakini kwa upande wa kuitoa zakatul fitri kuna nyakati mbili. Kuna wakati unaitwa wakati fadhila, wakati wa fadhila, na kuna wakati unaitwa wakati jawazi. Kuna wakati unaitwa wakati fadhilatin wa adain, ni wakati wenye ubora na unatekeleza hasa, na kuna wakati jawazi, wakati unaofaa tu kutoa, lakini sio wakati bora. Tuanzie na wakati ulio bora kuitoa zakatul fitri. Tunasema wakati uliokuwa ni bora kwa kuitoa zakatul fitri, kwamba una kheri na ndio wa mwanzo, ni kuanzia linapochomoza, ni kuanzia inapochomoza, ni kuanzia inapochomoza alfajiri ya siku ya Idi, ila kubaili adai salati Idi, mpaka kabla kidogo ya kuswali swala ya Idi. Imeanzia alfajiri, tumefahamiana pale, ishachomoza, pengine adhana tayari, muda wake tayari, utaendelea mpaka kabla kidogo ya kuswali swala ya Idi kwa msikiti ule unaokwenda kuswalia. Tumefahamiana vizuri. Kwa mujibu wa hadithi iliyosihi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Ibn Umar anasema hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamrisha kutolewa zakatul fitri kabla khuruji nasi ila salati, kabla ya kutoka watu msikitini, yani kabla ya kutoka watu kwenye swala ya Idi. Kesho inshallah tutakuja eleza ni mahali gani muwafaka kwa kuswaliwa salatu Idi. Kwa hiyo Mtume ameamrisha kutolewa zakatul fitri kabla ya kutoka watu kwenye swala ya Idi, sawa itaswaliwa msikitini au nje. Ama ule wakati ambao inajuzu kutoa zakatul fitri ni kabla ya siku ya Idi kwa siku moja au siku mbili. Wakati unaojuzu kutoa zakatul fitri kwamba utapata thawabu pia, lakini sio wakati bora, ni kabla ya siku ya Idi kwa siku mbili au siku moja, lakini inajuzu tu, wakati sio mzuri, eh? Mtu maskini ukimpa chakula leo, tumefahamiana, ndo atakachofanya daku, na ikifika siku ya Idi hana nini, hana kitu. Lakini kuitanguliza kwa siku moja au mbili, wanasema inajuzu kwa kitendo cha maswahaba wa baadhi yao walifanya hivi, na wasiokuwa maswahaba katika watu wema walifanya hivi. Kwa hiyo inajuzu. Maswahaba hawezi kufanya jambo la haramu mchana kweupe, bali hata kwa siri si kirahisi. Lakini ifahamike vile vile, haijuzu kuichelewesha zaka ya fitri kutokana na swala ya Idi, kwamba wewe ukajichelewesha mpaka watu washaswali Idi ndio ukawa unatoa. Haijuzu, haifai kufanya hivyo. Na atakapoichelewesha zakatul fitri mpaka watu wamekwisha kuswali, inakuwa ni sadaka kama sadaka za kawaida tu, kwa mujibu wa hadithi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man adaha, mwenye kuitekeleza hiyo zakatu Kabla salati, kabla ya swala, fahiya zakatu maqbula, hiyo inakuwa ni zaka iliyokubaliwa. Waman addaha, na mwenye kuitekeleza hiyo zakatul fitri baada salati, baada ya swala, fahiya sadaqatun min as-sadaqati, hiyo inakuwa ni sadaka kama sadaka nyingine tu za kawaida, na utoe na utapata dhambi juu ya kuchelewesha. Sasa kuna vitu vya ziada tunavyotaka kuvieleza. Tunasema kesho inshallah tutakuja kuzungumzia juu ya swala ya Idi na yale yanayofuatana na siku ile. Sasa tunasema hivi, inawezekana mtu kumfikia siku ya Idi akawa ana mipango makini, lakini kwa bahati mbaya kuna mabadiliko kidogo, pengine mtandao haurushi au kuna mvua nyingi, hawezi kachelewa kumtoa mtu au atachelewa kumtoa mtu kumfuata mwingine na kadhalika na kadhalika. Hajapokea mshahara wake, umechelewa. Inajuzu kukopa, inajuzu kukopa ili atoe zakatu alfitri. Inasemekana kwamba siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alifika kutoa muda wa zakatul fitri, basi aliweka rahani kitu, lakini atoe. Sasa na wewe ukiona muda wa kutoa zakatul fitri umeshafika, lakini mipango kidogo imekaa upande, lakini una matumainio ya kupata, kopa mahali utoe zakatul fitri ndani ya wakati wake. Tumefahamiana vizuri. Lakini mnaweza mkafika wakati wa kutoa zakatul fitri na ikawa pesa huna, lakini mbuzi unao wawili watatu, gari unazo, uza gari moja japo mbili, uza mbuzi mmoja, kuku unao, uza kuku mmoja wawili, upate cha kutolea nini zakatul fitri, kwa sababu usipotoa zakatul fitri na uwezo unao, funga yako itafika haikusafika mbele ya Mungu au haifiki, na haina uwezo wa kwenda kumwambia Mungu, ai abduka, e Mola, mja wako huyu, manatuhu taama washaraba washahawati binnahari, haina uwezo huo wa kwenda kujitokeza mbele ya Mungu ikiwa ni kiumbe na ikamwambia, ya Rabbi, mja wako huyu nimemzuilia kula na kunywa na matamanio yake ya halali kabisa ndani ya mchana wa Ramadhani, Rabbi shafini fihi, nipe mamlaka niombee. Haitakuwa na uwezo huo, kisa na sababu kukutolea zakatu alfitri. Ama ile hadithi tunayosikia sana kwamba zakatul fitri muallaqun baina samai wal ardhi, ile hatujaitaja hapa kwa sababu hatujajiridhisha juu ya kuisoma hadithi ile, hata kama imekuwa ni mashuhuri, lakini umashuhuri si hoja, sio hoja umashuhuri. Usahihi kwamba Mtume kasema au ni misamiati tu iliyozoeleka mdomoni. Kwa hiyo hilo tulilolisema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amefaradhisha zakatul fitri tuhuratan liswaimi min arrafathi wallaghwi, iwe ni kisafisho kwa mfungaji kutokana na maneno machafu na ya upuuzi, wa tumatan lilmasakin, na kuwalisha maskini. Haya ndiyo malengo, ndiyo hikma. Na kama ingelikuwa kuna hikma kwamba funga mwezi wa Ramadhani hutungikwa katikati ya mbingu na ardhi, tungeliona hikma hii ili funga yetu isitungikwe. Si hadithi zote jamani tunaisikia, si adhabu kukosewa hiyo kwenye hotuba zetu, lakini mimi sijajiridhisha, kwa hiyo naiacha kwanza. Zamani nilikuwa nikitolea mawaidha hiyo, lakini baada ya kupata mushkili na wasiwasi nimeiacha. Lakini ukizisikiliza rekodi za zamani huko nyuma, tokea tunaanzia huko, imo hiyo, tumefahamia.
Zamani, lakini kwanza tumeiweka kwenye mikarara yetu uione hii kwenye dalili. Sasa nadhani kwa muhtasari huu tutakuwa tumeelewa, lakini kwa kumalizia, ili tuyapishe masala, tunasema wanaostahiki kupewa zakatul fitri ni akina nani? Ni wale wenye sifa ya ufukara au maskini. Fukara hali yake ni mbaya zaidi kuliko maskini. Fukara yeye kupata kwake ni bahati mbaya, kushiba kwake ni bahati mbaya. Ile kwa harusi au alikwe kufungua ndio kushiba. Tumefahamiana eh? Lakini maskini huwa anapatapata, lakini si cha kujitanafasi. Asubuhi haombi chai, tumefahamiana eh? Na mchana kinapatikana, jioni ana mpango wa kupata, lakini akijitanua siku mbili na yeye ana safari. Kwa hiyo wanaopewa zakatul fitri ni hawa, na tunapenda tufahamu, kuna wengine hufahamu ile kujitolea zakatul fitri akapime mchele au yeye. Si hivyo, unajitolea wewe mwenyewe na kuwapa watu wengine. Tumefahamiana jamani? Usije ukawa na ufahamu ujitolea ukisha ule mchele huna kuchukua. Na inajuzu zakatul fitri kumpa kaka, kumpa dada, kumpa mjomba. Tumefahamiana? Lakini haijuzu kuwapa wale ambao wewe ni lazima uwalishe. Tumefahamiana? Haijuzu kutoa zakatul fitri kwa wale ambao wewe ni lazima uwalishe. Hao hawahesabiwi kuwa ni wahitaji, uwape watu wengine. Lakini una dada yako mjane, ana mumewe, basi unaweza ukampa zakatul fitri kwa vile mumewe ni maskini. Na zakatul fitri inazunguka kwenye eneo husika lililotolewa zakatul fitri. Ikiwa hapana wahitaji, itakwenda mbele mbele mbele, na ndiyo unapoona mara nyingine zakatul fitri inatoka nchi za mbali, haina mtu wa kupewa, tunakuja kupewa sisi hapa Zanzibar, watu maskini, kwa sababu nchi hizo nyingine hiyo zakatul fitri unampa nani? Kila mmoja na gari yake, kiuwezo, ana nyumba yake ina geti nzuri ya fulani, unampa nani? Lakini sisi hapa kwetu tulipo, 99% ni mafukara au maskini. Nasema hapo mlipo ndio Mungu kawawekeni tu kwa mshukuru, lakini hapo kila mmoja anawaka, anaona tu Mungu yupo, lakini hapo kila mmoja ana nini? Akili haizingatii. Inawezekana wewe usingizi unaokuja ni mawazo, au mnasemaje? Tunajua na hali zetu ni ngumu. Inawezekana huo usingizi unaokuja si kwa raha. Sikukuu hiyo mtu hana chochote. Meshamkutia mtu ana watoto kama saba, lakini siku ile ya sikukuu kile kiatu cha kuvaa yeye kama ni baba pia hana, lakini na mke hana upande hata mmoja uliokuwa ni mpya atakaovaa wakanga siku ile, lakini na watoto matako yako nje. Ndio siku ya nini? Kiasi ambacho akitoka hilo wenzake anamzomea, watoto wanagaragara wanagaragara. Sasa huyu ukimpa zakatul fitri, kwenda ikawa akishapata pishi moja kutoka kwa mwingine, moja kwa moja atakwenda kukopea dukani, au msemaje? Mesha kutia mtu siku ya Idi ndio anatafuta mitumba, ndio siku ya kutafuta mtumba siku ya Idi, kashughulika, watoto watalia, na nikamsaidia akafanikiwa, wakafurahi wale watoto. Nikawatizama kwenye sikukuu, anapiga mbio kama wengine kwa mitumba yake. Sasa hali jamani ni ngumu. Kwa hiyo sisi tuko hapa, kwanza tutafungia kipindi chetu, alafu kwanza tutoe maelezo, alafu Aqulu ma tasmaun wa astaghfirullaha